Okay, mbali ya hiyo tukio lingine ambalo tumelisikia hapa, mashabiki wanatupa lawama kwa goalkeeper Djigui DIARA kwa mabao anayoruhusu kwenye mchezo.
Yeah.
Inawezekana ni kitu cha kawaida au Djigui DIARA amewazoesha vibaya mashabiki wake.
Sio inawezekana, ni kitu cha kawaida. Unakuwa unajua kwa muda mrefu
Kawazoesha mashabiki wake aruhusu bao aina yote.
amekuwa kwenye kiwango amekuwa kwenye kiwango cha juu kwa muda mrefu ambao amecheza, lakini kila ambaye anakuwa kwenye kiwango cha juu kuna wakati kiwango kinaporomoka, na kikipita wakati huo ndio ambao watu huwa wanasahau kabisa kwamba ulishawahi kuwa shujaa kwenye milingoti yao ile mitatu. Lakini kwa kuangalia ni kwamba anapita kwenye kipindi ambacho wachezaji wote huwa wanapita. Kuna wakati fomu yako hata vile ambavyo ulikuwa umezoea kufanya unaweza ukashindwa kufanya, kwamba una uhakika mpira huu huwa tuna udaka hivi, lakini ukakushinda na ukaenda kwenye goli. Wakati mwingine unachelewa kwenye mahesabu kichwani, hapa napaswa kupiga hatua ngapi ili nikiruka niwe nimefika mwisho wa goli. Unajikuta hivyo vitu vinachelewa kwa sababu wakati mwingine uchovu ambao umekutokea kwa kucheza muda mrefu bila kupata mapumziko. Faida tu ambayo anao DIARA ni kwamba ameaminiwa na bado anapewa nafasi, lakini ingekuwa ni kama alivyokuwa goalkeeper ambaye alipita Khomeini,
Nitaka kusema hivyo hivyo. Khomeini.
Angekuwa
hakupata hiyo nafasi ya watu kusema kwamba anakosea na ni bahati
Kakosea.
bahati mbaya.
mbaya. Kwa hiyo yeah.
Lakini ya kingine Kiemba, kwa nini watu wengi sana wanamwangalia DIARA hawazungumzii wafungaji?
Au wanaomfunga
Kwa mfano kama lile goli la Selebwenzi.
Yeah.
Kwa nini watu wengi wanamlaumu DIARA? Kwa nini hawakumsifu Selebwenzi na uwezo wake wa kuwaza?
Selebwenzi calculate, yani kupiga mahesabu.
Yani ujue yeye, yani kwa nini watu hawamsifii Selebwenzi, wanamlaumu DIARA mashabiki wa Yanga?
Kwa sababu Selebwenzi kapiga katika eneo ambalo kikawaida huwezi kufikiria anaweza kapiga na mtu akafunga.
Yeah.
Yaani
Yaani swali la Shafi ni zuri. Kwa nini watu wanamlaumu DIARA na sio kumpongeza Selebwenzi?
Selebwenzi
Au mfungaji.
Unaweza kiuhalisia, unaweza kuona ile fikra tu ya Selebwenzi kuweza kuangalia goalkeeper yuko wapi ukaipongeza, lakini kwa daraja la DIARA huwezi kutegemea ule mpira tena anataka kung'ang'ania.
Daraja kwa ule aina mpira ulivyokuja,
Yaani mpira ulivyokuja naye alivyotaka kuudaka ndicho ambacho unaweza kuona watu wanalaumu kwamba ili goli DIARA alikuwa anaweza kuliokoa. Unajua goalkeeper wa Mashujaa amefungwa goli Chamazi, lakini yeye amefungwa goli, unabaki kumpongeza mpigaji kwa sababu ya kuwa hata na nafasi ya kugusa ule mpira na kufanya na kuokoa.
Mashujaa kama lile mita 70
Kwa hiyo DIARA yeye alitaka aung'ang'anie badala ya kuuperi mpira utoke, kwa sababu tayari ulikuwa ni mpira ambao ulimkuta off guard. Kwa hiyo kwa experience yake wanamlaumu kwa sababu wanaona alikuwa na uwezo wa kufanya kitu cha ziada kuweza kuokoa.
kabisa.
Yaani alitaka kudaka kuonesha kwamba hata mimi nilikuwa najua utanichungulia.
yani nataka kumprove wrong yule mpigaji.
Kwa kwamba yani ameudaka bila shida yoyote.
Hata mimi nilikuwa najua.
Lakini kumbe kimahesabu ulikuwa ni mpira ambao unakwenda golini. Lakini baadhi ya hizo mistake ambazo labda tunaziona zinafanyika zikifanywa na mtu ambaye ni ana uzoefu na experience, lazima watu wanahoji wewe kwa nini umeshindwa. Kuna baadhi ya vitu Shafi, wewe ukikosea watu hawachukui kama kawaida, kama ambavyo labda anaweza kukosea mtu mwingine kwenye hiyo taasisi ambayo upo.
Bahati mbaya.
Kwa hiyo na DIARA kwa ukubwa ambao ameutengeneza lazima watu waweze kujaji. Lakini kwangu mimi, kwa mchezaji, hakuna mchezaji ambaye hajapita hiyo flop ya kiwango. Labda wewe umewahi kustaafu kwa maumivu.
Kitu kingine.
Sasa solution yake ni kuwekwa benchi au?
No, kitu kingine.
No.
Wisi.
Ni nyakati unapita. Sasa hii safari uairishe ili uje kuanza au uendelee kuwa na safari unasogea.
Kitu kingine.
Yeah.
Wangepewa nafasi magolikipa wengine.
Kitu kingine. Wisi anakabwa na clean sheet za Camara.
Pressure ya clean sheet.
Yani ile pressure ya clean sheet za Camara ndio inamkaba. Kwa sababu kwa nini hawazungumzii yani hiyo mistake ita make sense kwangu mimi kuipa airtime wakati timu imepoteza.
Timu imeshinda afu bado
Timu imeshinda. Umeshinda goli 6, karuhusu hiyo goli 1. Kwa nini wasangalie the positive side more? Wanakomaa na hiki kitu kidogo ambacho mimi naona ni sehemu ya ni part of the game ya kawaida. Si umeelewa?
Yeah.
Kwa maana ya mashabiki, they don't talk about performance ya timu na uwezo mkubwa uliokuwa nao. Wao wamekomaa na hii kwa sababu tu Wakiangalia kwenye nani zile nani ile clean sheet anapotea.
Kwenye clean sheet za nani, za magolikipa.
Anayebato naye yuko upande wa pili huko.
Leo nilikuwa uwanjani, nilikuwa naongea na jamaa mmoja akasema kwa maana hiyo siku ikitokea timu imecheza imeweza kuzuia Yanga isifunge, DIARA lazima ataruhusu goli, maana yake Yanga itapoteza mchezo.
Yuko upande wa pili.
Ndo lawama zao.
Watu wanalalamika hivyo. Kwa kama kila mechi anafungwa, karibia mechi tatu mfululizo.
Bosi.
Kwa maana yake siku Yanga watu wakiwazuia, kwa mfano kama JKT
Mbona na JKT Yanga hawakufunga? Hawakufunga na hawakufungwa.
Yani mimi nafikiri mna kumtengenezea pressure ambayo yani ni yeye kwa nini asifungwe?
Ye nani kwenye mpira asifungwe?
ndio akifanya makosa
Yani mimi sio yani maandiki yangu naona mnataka kumtengenezea pressure mchezaji wakati timu imechukua point tatu, watu yena sasa hivi.
Yeye nani kwenye mpira asifungwe? Watu wakubaliane na hali halisi. Huu ndio
muhimu kutenga.
Unasikia bwana Edgar?
mchezo wa soka ulivyo.
Yaani watu sasa hivi yena watashakula bonasi zao, wafu unamjadili mchezaji mmoja wakati anakula bonasi huko ana machungu.
Mimi kitu ambacho nakiona cha tofauti nilikuwa naamini kilichomkuta Khomeini pengine kuwekwa ubaoni akampisha DIARA akarudi kwenye nafasi yake. Naamini na makosa ya DIARA naye angepewa funzo, wangempa nafasi mtu mwingine.
Mpira
Yaani lenyewe linakutetea kwenye baadhi ya maamuzi daraja.
kida
Yaani hata kwenye ngazi ya familia, ukishakuwa kwenye familia unaitwa baba, hukumu yako ya kwenye makosa sio kama ya mtoto, hata kama utafanya kosa ambalo linafanana na mtoto wako.
Tumemaliza bwana Hakimu. Tuendelee na shughuli nyingine. Bwana.